Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko Dodoma, jiji la Dodoma ambapo ndo makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania. Kwenye rubaa za michezo, Simba Sports Club wataikabili AS Vita uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Tumebahatika kuwa na Mnenge, ni shabiki wa Simba kama unavyoona anajinasibu kwa mavazi yake na haiba pia. Atatueleza mtazamo wake kuelekea mechi hiyo. Mr. Mnenge, mimi namfahamu, inawezekana wewe haumfahamu, ni wakati wako sasa kumfahamu. Brother, mambo?
Mambo safi brother.
Energy yako haitoshi sana, watu wanataka fahamu wewe shabiki wa Simba, timu yako ina nafasi gani kuelekea mechi ya kesho?
Naam. Kwanza naitwa Athmani Mnenge, ni mshabiki wa Simba. Kiukweli mechi ya kesho ni mechi ngumu kwa pande zote mbili. Ingawaje kila mmoja ana malengo tofauti. Wao AS Vita ili waweze kupata matumaini ya kuendelea mbele ni lazima wapate ushindi. Tofauti na Simba ambao draw kwao inawapeleka hatua inayofuata. Kwa hiyo kuna mahitaji tofauti katika mechi ya kesho.
Simba na Watanzania wote tuko kwenye kipindi cha majonzi. Tunaamini Simba wakiqualify kesho, kuna watu watatamani wapige matarumbeta na vingine vyote. Tahadhari imekwisha kutolewa, ngoma, vigeregere na shamra shamra hazitakuwepo, ingawa mmeruhusiwa mashabiki 10,000 kuweza kuingia pale. Unafikiri itakuwa atmosphere gani ndani ya uwanja wa Mkapa Dar es Salaam?
Kiukweli atmosphere ya mashabiki kuingia na ngoma na kupiga filimbi huwa kuna kitu ambao huwa vinaongeza kwenye hali ya wachezaji kupambana na kupata matokeo zaidi. Lakini Simba wameshacheza mechi moja ya nyumbani, wacheza na El Merreikh wakapata matokeo. Ingawaje mechi na El Merreikh na mechi na Vita ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kutokuwepo kwa masuala ya ngoma sijui nini inaweza ikapunguza kiasi fulani zile kelele za washabiki, lakini na imani kwa watu 10,000, ingawaje kwa watu 10,000 kwa uwanja wa Mkapa, yani ni watu wengi, lakini si watu wengi kutokana na idadi ya ule uwanja unavyochukua. Kwa hiyo nadhani wakiingia watu wakaamua kujitolea kushangilia kwa ile mchezaji wa 12 kwa maana mshabiki, inaweza ikawepo pia vile vile yani.
Kwa Simba nafasi yake, AS Vita wana nafasi, endapo wataifunga Simba watakuwa na nafasi ya mchezo mwingine, wakicheza vizuri wanaweza akaqualify na Simba ikabaki, Al Ahly na Vita wakapata nafasi. Ninyi kama Simba, najua mko kwenye magrupu mengi ya Simba, kuna vitu mnavipata, mmejiandaje?
Kiukweli ni mechi ngumu. Mimi naweza kusema ni mechi ngumu sana kwa upande wa Simba, kwa sababu katika mpira hamna kitu kigumu kama mnapoingia katika mechi unaingia kwa ile dhumuni la kutafuta draw. Ujue Simba ingekuwa anahitaji matokeo na Vita anahitaji matokeo. Ina maana hakuna ambaye angekuwa anakaa nyuma zaidi kwamba nani. Kwa hiyo Simba kuna muda unaweza akashambulia, lakini ukaona sisi draw bado inatupitisha. Yaani na imani ni kitu kibaya sana. Mechi imekaa kuimtego sana kwa upande wa Simba, kwa sababu Vita wao hawana cha kuficha silaha. Simba anaweza kusema tunaficha silaha, tunazuia jamani, kwa sababu draw si inatupeleka. Vita wao watakavyoanza ndio, yani kile walichonacho ndicho watakachoamua kukitoa moja kwa moja. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana kwa upande wa Simba na nikitazama hivyo.
Inavyoonekana Simba Sports Club, kuna tetesi kwenye mitandao ya kijamii ziliendelea kwamba miongoni mwa kikosi cha AS Vita wamekwisha kutua. Una taarifa yoyote kwamba yupo hayupo, na kama yupo mnategemea nini?
Na mimi kama wewe nimezisikia kwa sababu kuna vyanzo vingine vilisema Bwana Jumaa Shabani ameumia, na kuna vingine ukisoma unaambiwa yupo katika msafara wa watu wanaokuja. Lakini na imani Simba kama Simba, ukitoa siku moja mbili zilizopita, kabla hapo walishajiandaa kwamba tunajua upande wao wa kulia ambako wanacheza yule bwana Shabani ni upande hatari sana. Kwa hiyo na imani Simba walishajiandaa hilo jambo na walishajua, na katika mtu ambaye amekuwa ni source kubwa sana mashambulizi ya AS Vita ni yule bwana mkubwa. Kwa hiyo nadhani Simba walishajiandaa. Hii za kusema kuwepo au asipokuwepo, na imani ni nafasi kubwa zaidi. Lakini vile vile atakapokuwa amekuwepo, na imani Simba walishajiandaa kwa hili swala. Kwa hiyo nadhani sio swala kubwa sana kusema kwamba eti liteki nafasi kubwa sana kwenye mchezo. Ni mchezaji mzuri kama walivyo wachezaji wengine, pamoja na kwamba impact yake ni kubwa kwenye ile timu ya AS Vita. Kwa hiyo nadhani sio jambo kubwa, sio surprise sana, kwa sababu ni mtu labda tungekuwa tunasema ni mtu ambaye Simba wamejiandaa, hawana wazo kama anaweza kawepo, kwamba akaja akatokea ghafla tungesema, lakini mtu ambaye Simba walikawa wanajiandaa siku zote kwamba yupo. Siku mbili hizi ndio tunakuja kuambiwa kwamba kaumia. Kwa hiyo nadhani sio issue kubwa sana kusema kwamba nili walishajiandaa kwa kujua yule bwana anapatikana.
Tukiwa kwenye majonzi kama nilivyokuambia, kuna atmosphere fulani imepita hapa Tanzania na taifa lake limegubikwa na simanzi kubwa. Unafikiri haitakuwa advantage ya AS Vita kuchukulia kwamba watakuja kwenye ari kubwa, halafu sisi tuko kwenye tukawa dismoral kama Watanzania?
Nadhani majonzi kama majonzi yapo, lakini ndani ya uwanja sidhani kama hii inaweza ikawa na athari kubwa sana kusema kwamba kwa kuwa tulifiwa na Mheshimiwa Rais, alikuwa rais wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, sidhani kama ina nafasi kubwa sana pamoja na kwamba tulifiwa. Yaani ndani ya uwanja na imani washabiki wachezaji watapambana vile vile kama walivyokuwa wamepambana, kwa sababu tumeona timu ya taifa juzi wamecheza, wameshindwa kutokana na uwezo tu, lakini nadhani swala la Mheshimiwa Rais kutokuwa nadhani halijawaathiri upande wowote ule.
Tunapoelekea sasa mechi hiyo, kuna mengi yanazungumzwa. Mmetaja mchezaji bora wa mwaka wa mwezi uliopita wa Simba Sports Club. Mnafikiri, mimi siwezi kumtaja, wewe unamfahamu, amewashinda wale wawili, ni sahihi au unafikiri ni vitu gani vile?
Kwa upande wangu Bwana Joash Onyango amestahili. Yaani sina doubt kuhusu hilo. Yaani ujue Simba kama Simba, ukianza kuzungumzia misimu miwili mingapi iliyopita, Simba siku zote huwa ni timu ambayo inapata magoli mengi sana, lakini ina ruhusu pia magoli vile vile. Yaani kuna uzembe sana kwenye swala la kuzuia. Nadhani msimu huu ukitoa uwepo wa Tadeo Lwanga na Aishi Manula kama mwenyewe anavyojiita yeye Manula na Bwana Onyango, nadhani ni watu watatu ambao wamekuja kusaidia swala la Simba, kwenye swala la kufungwa limekuwa gumu sana. Simba alikuwa na shida kwenye masuala ya mipira ambayo ilikuwa inapigwa cross, corner. Kama ni dawa imepatikana, lakini nadhani Bwana Joash Onyango, hapa nyuma watu walikuwa wanamuita babu, amekuja kudhibiti hili swala. Kwa hiyo nadhani ni kastahili kabisa, yani hamna tatizo kwenye hilo.
Hakuwepo Joash, lakini inaelezwa tayari amekwisha kujiunga na kikosi. Unafikiri atakuwa na fitness ya kuingia kwenye first 11 kesho?
Joash aliondoka, hakuwa na injury. Joash aliondoka, alienda kwenye majukumu ya timu ya taifa, na wachezaji wengi tu ambao zaidi ya wachezaji 17, 18 wa Simba walikuwa kwenye timu zao za taifa. Simba alishatengeneza mfumo. Kwa hiyo wachezaji wengi walikuwa wameenda kwenye, sio kwamba walienda kupumzika. Walikuwa wameenda kupumzika, ningesema ana weakness kwenye match fitness, lakini alikuwa ameenda kwenye mazoezi, alikuwa kwenye mechi. Kwa hiyo nadhani ni swala la mfumo tu vile vile kuna yani wakitokea tumepata matokeo chanya itakuwa ni labda tu matokeo, lakini haiwezi kaathiriwa na kusema kwamba labda kwa kuwa walikuwa yuko nje ya timu kwa muda fulani, haiwezi kuwa sababu.
Kocha wa AS Vita Florent Ibenge amesikika leo akisema kwamba hawaiogopi Simba Sports Club na kesho wanaingia ni kazi kazi. Maneno hayo hayawatishi ninyi kama wana Simba?
Of course ujue yule ni kocha mkubwa. Wakati mwingine makocha huwa wanajaribu kuwaaminisha wachezaji wao. Kwa sababu ujue unaposema kocha wakati mwingine kwamba tunaogopa, ingawaje ndani ya moyo wake inawezekana akawa kabisa anaogopa Simba, lakini wakati mwingine anapenda kujinasibu ili kuwatoa hofu wachezaji. Unajua sasa hivi timu nyingi zipo kwa zinakuja kipindi cha nyuma kuja kucheza na, yani timu na special na timu za Tanzania. Walikuwa wanajua ni nchi fulani ambako tuna uhakika wa kwenda kupata matokeo. Lakini sasa hivi inafikia hatua hata wale Ahli leo ukawaambia bwana mnapangiwa na TP Mazembe kundi moja, ukaambiwa unapangiwa na Simba, nadhani wenyewe watakwambia bwana kwenda kucheza pale Dar es Salaam ni kugumu zaidi kuliko kwenda kucheza Lubumbashi. Kwa hiyo nadhani Ibenge Florent inawezekana akawa anasema hivyo, lakini ndani ya moyo wake anajua ni mechi, ana mechi ngumu na ana mlima mzito sana, kwa sababu ukizingatia Simba hii ambayo misimu miwili iliyopita aliwafunga goli 5, Simba hii ambayo msimu huu imekuja imemfunga pale pale Kinshasa kwake goli 1. Kwa hiyo mwenyewe anajua kabisa ni Simba ambayo imekuwa kitofauti zaidi. Kwa hiyo ana mechi kweli kweli. Uchasikia ni mechi kweli kweli kwa upande. Akisema kwamba haiogopi, inawezekana haiogopi kwa maana ya timu kujua kwamba ni timu nao ni timu kubwa, lakini kusema kwamba hana hofu kabisa na Simba, sidhani, ni mind game tu zaidi, lakini hana hofu na Simba na hakika na hilo.
Do or Die ambayo mmeitangaza jana kupitia Haji Manara, hii ni season 2. Unafikiri itabeba uhalisia wa Do or Die ya Uchebe ambayo iliwavusha Simba kuelekea hatua nyingine?
Of course ni mechi ya kwa sababu mechi wakati tunacheza na AS Vita, mechi ya msimu ile miwili iliyopita ilikuwa ni mechi ya mwisho ambayo ilikuwa inatoa matokeo. Wakati Simba anacheza na Vita, walikuwa wanacheza Josora, alikuwa anacheza na Ahli kule, ilikuwa Cairo. Kwa hiyo hii mechi pia inatoa matokeo kwa Simba.
Kwa sababu tofauti tu inakuja ni kwamba hii Simba ana mahitaji hata ya nafasi ya draw inampitisha, hawezi kuangalia mtu mwingine kule imekuwaje au labda vipi. Kwa hiyo nadhani ni do or die, iko pale pale.
Tunapomalizia Mr. Mnenge, mtazamaji anaitwa Mr. Mnenge, mimi namfahamu ni shabiki mwandamizi wa Simba Sports Club hapa jijini Dodoma. Amezungumza mengi kuelekea mechi ya Simba na AS Vita uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Hapa ni Dodoma. Tunamwomba atupangie kikosi chake anachokipendekeza. Ikitokea kimepangwa hewala, ikitokea kijapangwa tutajua kwamba Mnenge alitamani hivi, haikuwa kwa Darosa. Tuambie,
Mimi kama ingawaje siko uwanja wa mazoezi Bunju Arena kule kujua fitness ya wachezaji, kwa kama wachezaji wote wako vizuri na mahitaji ya kocha, kipa kama kawaida anakuwa ni Aishi Manula.
unawajua wachezaji wako bwana,
Upande wa kulia yuko Shomari Kapombe, upande wa kushoto anacheza Mohamed Hussein Tshabalala, katikati anacheza Joash na mwenzie Pascal Wawa, namba 6 anacheza Tadeo. Kwenye flanks huku anacheza kama mimi nadhani kocha angeanza na Bernard Morrison na Luis Miquissone kwenye flanks mbili. Afu kwenye upande wa kiungo bado angeendelea kuanza na Mzamiru Yassin, ingawaje watu wengi wakati mwingine wanasema aanze, lakini Mzamiru akicheza na mwenzie inakuwa kidogo inaleta balance ya timu. Juu anatakiwa acheze Clatous Chota Chama na mwenzie Klaus Mugalu.
wameisha 11 wameisha, yameisha ya Mnenge hiyo, sio ya Darosa.
11 nadhani. 11 yangu mie hiyo. Naam. Hiyo
Utufahamu mtazamaji, he?
Inawezekana ikawa ya Darosa pia vile vile, lakini hiyo kwangu mimi, kwa maoni yangu, nimesema sipo uwanja wa mazoezi kwa sababu sijui labda kutokana na mahitaji ya mechi inawezekana Morrison labda sio mkabaji au labda, lakini kwa mimi ninavyoona Morrison mechi iliyopita alihusika katika magoli karibu yote. Yaani sio, inawezekana akawa sio mtu wa mwisho kutoa assist, lakini ile kabla ya assist, pre assist wanaita, zilikuwa zinatoka kwake. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anakupa kitu. Yaani angalia mechi na Prison, Simba ilicheza mechi ilikuwa ngumu sana.
Kwa atacheza Frank ya kulia kushoto Morrison
Morrison acheze kulia kushoto, akicheza kwenye flanks anakuwa ni mtu mzuri sana.
popote. Kwa hiyo ataweza kusaidia kumzuia Juma Shaban.
Ujue kuna kitu kimoja ambacho watu unaweza usiamini, lakini ukitafuta wale wachezaji wanaocheza mle ndani ya uwanja wanaweza kukuambia hichi kitu. Ujue ni tofauti kubwa sana ukicheza kwenye uwanja wa nyasi bandia na hizi nyasi za kawaida. Uwanja wa nyasi bandia ni mgumu sana kupata matokeo. Yaani ukipata nafasi waulize wale wachezaji, yaani kwamba kwa wachezaji hawapendi sana kucheza kwenye vile viwanja.
Na wewe si mchezaji wa zamani
Yeah, of course. Uwanja wa AS Vita ule wa kule nyasi bandia. Kwa hiyo nilikuwa naona kuna watu wana struggle sana kucheza ule mpira. Kama mtu kama Clatous Chama vile viwanja huwa vinampa shida sana. Hata Luis Miquissone pia anapata shida sana. Kwa hiyo nadhani mechi ya kesho, pamoja na kwamba bwana Masudi kule alikuwa anatunyanyasa, kwa sababu yule Masudi ule uwanja anauchezea kila siku, kwa sababu ndio uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo inawezekana kuna namna fulani ameuzoea zaidi tofauti na Simba, ingawaje Simba wana Bunju Arena kule wana uwanja wa hivyo, lakini yule bwana ina maana ndio uwanja wao wa mechi huo huo, tofauti na Simba ambako wanacheza kwa Mkapa nyasi za kawaida. Kwa hiyo inawezekana pamoja na kwamba ni hodari yule bwana na Mungu akamwamsha salama akawa labda yuko vizuri, anaweza asiwe kwenye ubora ule tofauti, kwa sababu na sisi tulikuwa katika nyasi ambazo tumezizoea. Kwa sababu kuna siku moja bwana Erasto alikuwa anazungumza anasema, yani tukicheza kwenye uwanja wa nyasi za kawaida tofauti kabisa na nyasi bandia. Kwa hiyo na imani kabisa yule bwana atakuwa kwenye kiwango kizuri, kwa sababu ni mchezaji mzuri kiukweli kabisa, lakini hawezi kuwa na impact kubwa sana kwenye uwanja ule pale. Ninavyo nao hakika na hilo jambo.
Jana wametrain lakini pale. Na leo wana train.
Jana kutrain siku mbili sidhani kama kunaweza kukupa kitu, kwa maana kwamba ni mchezaji ushazoea uwanja mzuri. Nazungumzia upande wa Simba, wanakuwa wazuri zaidi kwenye uwanja wa nyasi za kawaida. Kwa ule uzuri wa Simba na uzuri wa Chama, unajua Chama akikupa 70%, Miquissone akikupa 70, Morrison akikupa 65 mpaka 70, sidhani hata kama huyu bwana Masudi atakuwa na nafasi ya kusogea sana golini kwetu.
Neno lako la mwisho ambalo tunafikiri sijakuuliza, watu wa Tanzania wapate kufahamu kuhusiana na mechi ya kesho na opinion ya kwako. Yes.
Washabiki tuombe dua. Kiukweli ni mechi ngumu tu. Tuombe dua Mwenyezi Mungu awaamshe salama wachezaji wetu waende wakapambane. Ila neno kubwa tu tumwache kocha afanye kazi yake. Na imani katika kitu ambacho msimu tumefanikiwa ni kupata kocha. Mbali kupata wachezaji, tumepata kocha.
Mtazamaji, asante. Tumekuwa na Mr. Mnenge hapa Dodoma, ameelezea mengi kuhusiana na mechi ya kesho. Ameipa credit na ameipa nafasi kubwa Simba kuibuka na ushindi, ingawa anatafuta sare. Hasara ya kutafuta sare mwaifahamu wa Tanzania. Wananchi na wana Simba, tukutane kwa Mkapa kwa idadi ya watu 10,000. Asante, mimi naitwa Peter Luse kutoka Dodoma.
Ciao.